Kuwaonyesha Yanga, lakini mwalimu amejibu kwamba anawaonya. Anajua hautakuwa mchezo mwepesi, lakini anawaonya.
Kuna kitu kimoja ni kwamba sidhani huwa kwenye mechi mwalimu akaongea kitu ambacho kinaweza kikapotosha, si ndio? Ama kwenda kuangusha saikolojia za wachezaji kuelekea kwenye upande wa mechi husika.
Ndio.
Tunaweza tukasikia hizi tambwe zikitoka kwa upande wa wasemaji wa vilabu, kwa upande wa mashabiki, kwa namna ambavyo wao wanaweza wakakebei kwa hichi ambacho kilichopo, lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa ni kwamba tunaiona ni mechi ambayo itakao kuwa ngumu. Yaani mechi yote ambayo inayohusisha wanaume 11 kwa 11 mara nyingi huwa ni mechi ngumu, kwa sababu ni mechi ambayo inayoenda kwenda zaidi kwenda kutoa taswira ni upi ambaye aliyefanikiwa zaidi kunyonya kwenye kifua cha mama yake kwa miaka miwili kwa usawa zaidi. Kwa hiyo naamini ni mechi ngumu, na Vital'O ni sehemu pia wao kuweza kutengeneza pia platform. Inawezekana wakapoteza dhidi ya Yanga, si ndio? Lakini mwisho wa siku unafaidika na kipi? Kwa sababu ukiangalia wamesafiri kutoka nchini Burundi kuja nchini Tanzania kwa ajili ya kwenda kuweka kambi, na ukiangalia ni mechi zao zote mbili ambazo zitakazochezeka hapa.
Burundi.
Cha kwanza tuhakikishe tunajibrandi. Kila mmoja anapokuwa nchini Tanzania ajue Vital'O ni kina nani, si ndio? Lakini jambo la pili, wametarget zaidi pia kwenye mapato ya uwanjani, kwa sababu wakati mnavotoa vitisho hivi kuna watu lazima walipie kuja kuwashuhudia kwamba kwa nini wao wamekuwa na confidence kiasi hichi, kitu ambacho hata tulivyoona kwenye mechi za Simba dhidi ya Yanga msimu huu hakukuwa na tambo hizo, kumsikia Ahmed Ally akizungumza chochote kibaya kuhusiana na Young Africans.
Yeah.
Ukija hata kwa upande pia wa Azam, nadhani kidogo tu aliteleza Hashim Ibwe kusema kwamba Yanga anaenda kwenda kuwapiga miguu ya stuli, lakini ukiangalia ni kwamba kila mmoja inamshtua hawa vipi. Na ukiangalia mechi yao dhidi ya Pamba walitoka sare, si ndio? Sare ya 1-1. Dakika za jioni walipata mkwaju wa penalty ambao ulienda kwenda kuwasaidia kwenda kusawazisha yale matokeo. Young Africans inaonekana kuwa bora kwenye misimu mitatu ya hivi karibuni. Wameongeza pia quality katika upande wa msimu huu.
Yeah.
Wamesajili baadhi ya wachezaji kina Duke Abuya, Prince Dube ambaye amekuwa na consistency ya kuweza kufunga.
Zizi Andambwile.
Yes, kina Azizi, kina Clatous Chota Chama, kila mmoja anahakikisha kwamba anaenda kuitizama kwa jicho la tatu zaidi. Kwa hiyo naamini wakati watu mnaizungumzia Yanga kwamba wamekuwa bora, kuna Vital'O ambao wanajaribu kuweza kuwafifisha, kwa sababu njia mojawapo ya kumpiga mtu ambaye pengine watu wengi wanaamini unaenda kupigwa, lazima uje na mpango kazi ambao kwako utakao kuwa ni mzuri, si ndio?
Yeah.
Haiwezekani ukaa unapigana na mtu mrefu, una target naye umpige usoni, mwisho wa siku utakuja utaumia. Angalia sehemu zipi ambazo unaweza ukazitumia kuhakikisha kwamba unaenda kwenda kumwangusha mpinzani wako. Ni ngumu sana kusema tunaenda kupoteza mechi, si ndio? Lazima tutengeneze confidence kwa upande wa wachezaji wetu. Kimsikia Ally Kamwe jana anakuambia baada ya kuipata ile clip ya msemaji wa Vital'O, kawaonyesha wachezaji wamelia, wamesikitika, kila mmoja anaitaka mechi. Na the same pia hata kwa upande wa wachezaji wa Vital'O, namna ambavyo msemaji wao anavyowapambania, kuna kisaikolojia inaenda kwenda kuwajenga. Kama msemaji kaliona hili jambo, na wao wakisikia kwamba wanaambiwa Yanga ni timu ndogo, Simba ndo timu kubwa, si ndio?
Kubwa.
Inawezekana ikawapa hope kwamba tunaweza kwenda tukapambana nao ndani ya dakika 90 na chochote kikatokea kwenye upande wa mpira wa miguu.
Raymond, shua wako Faza amewaonya vijana na kuambia kwamba miongoni mwa vitu ambavyo amezungumza, anasema kwamba hautakuwa mchezo mwepesi, lakini matamanio yangu ni kuona kazi tunamaliza kwenye mchezo wetu wa kwanza.
Naam.
Nataka twende kwenye mchezo wa marudiano tukiwa hatuna pressure.
Ya, nafikiri huwa anazungumza kwamba mechi ya mpira wa miguu haiwezi ikawa nyepesi regardless unacheza na nani. Unachotakiwa ni kuwa na heshima na mpinzani wako na kuweza kumstudy vizuri ili ujue ni kipi weakness yake, upi ubora wake, ili wewe sasa uweze kucheza kutokana na ubora wake lakini pia na madhaifu yake. Kwa ubora wake maanake ujue ni jinsi gani ambavyo unaweza ukamzuia yeye kukufikia na kukupa madhara, lakini kwa udhaifu wake ni jinsi ya kujua namna gani unamshambulia ili uweza kupata matokeo chanya. Mimi nikiwa kama Paris Sahabu, sidhani kama natakiwa kupata warning kutoka kwa Gamondi.
Ndio. Yeah.
Mimi nimeiangalia Young Africans, najua jinsi inavyocheza na najua na jinsi gani ambavyo natakiwa kuwazuia.
Yanazungumzwa mengi kwenye mitandao, wasemaji nafikiri wao wana engo yao ya tofauti, lakini all in all mechi itaenda kuchezwa kwenye pitch na wanaume 22 watakuwa wakipambania baji za timu zao. Lakini tumeona Vital'O dhidi ya Pamba, tumeona Young Africans jinsi ambavyo wanacheza this season.
Yeah.
Second team ni Vital'O, yani regardless yanayozungumzwa na msemaji wao, lakini second team ama underdog kwenye huo mchezo ni Vital'O, lakini haimaanishi kwamba Vital'O hawezi akapata ushindi. Kwa hiyo lolote inaweza katokea, kwa sababu ni mechi ambazo ni knockout, yani ni mechi ambazo zinachezwa mara mbili ili kuweza kupata mshindi, na ndio maana utamuona Gamondi anataka kutengeneza matokeo mazuri kwenye mechi ya kwanza ili mechi ya pili kusiwe na tabu yoyote, na haimaanishi kwamba kwa vile anataka kitaenda kutimia, kwa sababu ile tena anaenda kukutana na watu ambao pia na wenyewe wanataka kutengeneza hivyo hivyo.
Wanataka.
Kwa hiyo it will be a good game to watch, lakini unawapa hapa end Young Africans kwa sababu wana quality kuliko Vital'O, na kuna mengi yanaendelea nje ya uwanja kuhusiana na klabu ya Vital'O ambayo kama nitathibitisha baadaye nitakuja nayo kwenye mahabusu hapo. Unga unga mwana sana Vital'O, unga unga mwana.
Sawa. Ah? Yeah. Wameungaunga sana.
Wameungaunga sana.
Kwa nataka kusema mpaka kufika mjini mambo yamekuwa magumu.
Lakini wamepambana.
Ndio maana nasema wameungaunga mwana.
Yaani paka wamekuja huku kwa sababu wangefanya kama walivyofanya JKU na uhamiaji.
Wangeenda kumaliza kila, hata wenyewe si wanamalizia kila kitu huku.
Lakini uhamiaji na JKU wanalipiwa kila kitu yani. Yaani wao ni kwenda tu kucheza dakika 90 na kurudi hotelini.
Sawa. Lakini pia wakati tukizungumza hicho ambacho amekizungumza Gamondi, nyota wa klabu ya Yanga ambaye sasa huenda msimu huu anataka kumjibu president kwa vitendo kwa kile ambacho alikizungumza pale.